بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. يقول الحق تبارك وتعالى: ولو يعجل الله للناس الشر استعجالهم بالخير لقضي إليهم أجلهم فنذر الذين لا يرجون لقاءنا في طغيانهم يعمهون. وإذا مس الإنسان الضر دعانا لجنبه أو قاعدا أو قائما فلما كشفنا عنه ضره مر كأن لم يدعنا إلى ضر مسه كذلك زين للمسرفين ما كانوا يعملون. Surat Yunus aya ya 11 na 12. Ni aya mbili hizi ambazo ndizo tutakazozidurusu kwenye majlisi ya leo, ikiwa hii ni majlisi ya saba. Awali tupate tarjama ya hizi aya mbili, kisha tuhamie kwenye kuyatazama maneno ya ahlul ilmi min almufassirin na baadhi ya faida ambazo wamezitaja kwenye tafsiri ya aya hizi mbili. Walau yuajjilu Allahu linnasi sharra isti'jalahum bil khairi laqudiya ilayhim ajaluhum fanadharu alladhina la yarjuna liqa'ana fi tughyanihim ya'mahun. Walau yuajjilu Allahu linnasi sharra, na lau Allah ingewafanyia haraka watu kwa kuwajibu shari zao wanazoziomba, isti'jalahum bil khairi, kama wanavyotaka haraka kujibiwa dua zao wanapoomba khairi, laqudiya ilayhim ajaluhum, basi Allah ingewaangamiza watu, kwa sababu wanajiombea mabaya mingi sana. Fanadharu alladhina la yarjuna liqa'ana, lakini hatuwajibu maombi yao ya shari, ila tunawaacha wale ambao hawataraji kukutana nasi, fi tughyanihim, wakiwa katika upotevu wao, yamahun, wanatanga na kuhangaika. Wa idha massa al-insana dhurru, na mwanadamu huwa anaposibiwa na matatizo, daana, anatuomba, lijambihi, pale anapokuwa amejilaza ubavu, au qa'idan, au anapokuwa amekaa kitako, au qa'iman, na anatuomba hata anapokuwa wima. Falamma kashafna anhu dhurrahu, mara tu tunapomuondolea matatizo yaliyomsibu, marra kaan lam yad'una ila dhurrin massa, anaendelea na maasia yake na kiburi chake kama vile hajatuomba wakati alipokuwa na matatizo. Kadhalika zuyina lilmusrifina, wamepambiwa wale waliochupa mipaka katika kufanya maasi ya makanu ya'malun, yale waliokuwa wanayatenda. Hii ni tarjama ambapo haitoshi katika kutuwekea wazi makusudio ya aya hizi mbili, lakini tumeitanguliza ili tupate taswira, kisha twende kwenye kipengele baada ya kingine katika kueleza almaana. Yukhbiru ta'ala an hilmihi wa lutfihi biibadihi. Kwa mukhtasari, katika hizi aya mbili Allah azza wa jalla anatueleza jinsi alivyo na upole na ukarimu kwa waja wake. Annahu la yastajibu lahum idha da'u ala anfusihim au amwalihim au auladihim fi hali dhajarihim wa ghadabihim, kwamba Allah azza wa jalla mara nyingi huwa huzipuuzia dua ambazo ni mbaya watu wanajiombea kwa nafsi zao, mali zao, watoto wao, na mara nyingi huomba dua hizo pale wanapokuwa wamekasirika, wamevurugwa. Wa annahu ya'lamu minhum adama alqasdi ila iradati dhalika, na Allah anafanya hivi kwa sababu anajua mara nyingi watu wanapolaaniana, wanapoombeana dua mbaya katika hali ya hasira, huwa hawajakusudia, ni hasira tu. Falihadha la yastajibu lahum, kwa ajili hiyo kuna dua nyingi ambazo watu wanaomba mabaya, Allah azza wa jalla hawaitikii waja wake katika maombi yao. Walau yuajjilu Allahu linnasi sharra, ay walau yuajjilu Allahu linnasi ijabata duaihim fi sharr, na lau Allah azza wa jalla Ingekuwa anafanya haraka katika kuwajibu waja dua zao wanazoomba kwenye mambo mabaya. Watu wanaomba mambo mabaya, lakini Allah azza wa jalla hafanyi haraka kuwajibu zile dua mbaya ambazo huwa binadamu wanajiombea. Qala Mujahid, anasema mwanachuoni Mujahid, walau yuajjilu Allahu linnasi sharra isti'jalahum bilkhairi, qawlu linsani ni mfano wa kauli ya mwanadamu, idha ghadiba, pale anapokasirika, liwaladihi wa malihi, kuiombea dua mbaya mali yake au mwanawe. Akasema mfano wa haya maneno, la barakallahu fihi la'anahu Allah, Allah asikubariki, umekuwa kisirani kiburi, Allah akulani. Qala falau yuajjilu Allahu alistijabata lahum fi dhalika, lau Allah azza wa jalla dua hizi ingefanya haraka kuwajibu waja wake, kama yustajabu fil khairi, kama wanavyojibiwa katika dua za khairi, la ahlakahum, basi wangekuwa watu wameshangamia. Sababu watu wanaombeana mabaya sana, wanalaniana sana, wanaombeana shari sana, na mara nyingi inakuwa katika hali ya hasira, ghadhabu, chuki na mfano wake. Kwa kuwa Allah azza wa jalla analijua hilo kwa waja wake, kwa rahma zake, basi kuna baadhi ya dua zinapita kapa. Na lau ingelikuwa kila dua mbaya ambayo mja anaiomba kumwombea mwingine inajibiwa, basi inawezekana dunia ingekuwa imeshaisha. Lau kila dua mbaya ambayo mtu anaiomba kumwombea mwingine inajibiwa, inawezekana tusingepata hichi kikundi kilichohudhuria kwenye darsa. Na mara nyingine inawezekana mtu umekerwa katika mambo ya dini, mtu kafanya duda kubwa ambalo linachafua picha ya dini, ukamwangukia na dua, ewe Allah mwangamize, ewe Allah mfanye hivi, ewe Allah mfanye vile. Sasa Allah kwa hikma zake inawezekana hiyo dua asiijibu, kwa sababu dua za mfano huo zinazoombwa ni nyingi sana, na Allah azza wa jalla huenda akampa maisha zaidi yule ambaye kaombewa dua mbaya, au asimsibu na lile baya aliloombewa, kwa rahma zake na hikma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala ba'd almufassirin, wamesema baadhi ya wafasiri, maana alaya, maana ya aya hii, law ajjala Allahu linnasi aluqubata, lau Allah azza wa jalla ingeliwafanyia haraka katika kuwaadhibu waja wake, kama yastajiluna thawaba wal khaira, kama vile ambavyo watu hufanya haraka kuona malipo ya mambo ya kheri, lamatu, basi watu wengekufa, wasingeziweza hizo adhabu ambazo wanaziharakisha. Limadha? Liannahum khuliqu fi dunya khalqan dhaifa, kwa sababu wanadamu wameumbwa katika uumbaji dhaifu sana katika dunia, ni madhaifu mno. Walaysa hum kadhalika yawm alqiyama, lakini hali yao ya kimaumbile haitokuwa siku ya kiyama kama ilivyo katika hii dunia. Adhabu ambayo watu wataadhibiwa siku ya kiyama, uzito wake, lau wataletewa hiyo adhabu katika hii dunia hawawezi, lakini wakiwa motoni wataweza, sababu kule wanakuwa wako katika maumbile maalum ya kuweza kustahamili adhabu. Na hii ili tuelewe vizuri nukta hii, wanataja mfano wa kauli ya An-Nadhr ibn al-Harith. An-Nadhr ibn al-Harith ni katika wale ambao walikataa da'wa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na walikuwa na maneno makali ya kejeli, wakasema Allahumma in kana hadha huwa al-haqqa min indik faamtir alaina hijaratan min as-samaa, ewe Allah, ikiwa haya anayoyasema Muhammad ni haki itokayo kwako, faamtir alaina hijaratan min as-samaa au itina bi'adhabin alim, basi ili tuamini kwamba da'wa ya Muhammad ni da'wa ya haki, moja kati ya mawili tufanyie, tuteremshie mvua ya mawe au tuadhibu adhabu kali. Lakini Allah hakuwafanya hivyo, na hii haina maana kwamba da'wa ya mtume haikuwa da'wa ya haki. Falau ujjila lahum hadha la halaku, lau wangelijibiwa hiki walichokiomba wangeangamia, na Allah hashindwi kufanya hivi, lakini kwa rahma yake na hikma zake amewapuuza, maisha yakawa yanaendelea. Lakini kwa nini? Saufa nara dhalika fi khitami hadhihi alaya.
Tutakuja kuona hilo, kwa nini Allah hizi dua anazichelewesha kadri tunavyosogea kuimaliza aya hii. Walau yuajjilu Allahu linnasi sharra isti'jalahum bilkhair, na lau Allah azza wa jalla angewafanyia haraka watu kuwajibu katika maombi yao ya shari wanayoomba, isti'jalahum bilkhairi, kama vile watu wanavyotarajia haraka kupata majibu yao kwenye jua njema, la qudiya ilaihim ajaluhum, basi watu wengeangamia. Lakini kwa hikma zake kuna dua nyingine anazichelewesha hazijibu ili watu waendelee kuishi. Wa hadhihi alaya ka qawlihi ta'ala, na aya hii inafanana na maneno ya Allah azza wa jalla, wa yad'u al-insanu bish-sharri du'aahu bil-khair wa kana al-insanu ajula wa yad'u al-insanu bish-sharri du'aahu bil-khair, na mwanadamu anamuomba Allah mambo mabaya na anakuwa na pupa ya kujibiwa yale mabaya aliyoomba, duaahu bilkhairi, kama anavyomuomba mema na anavyokuwa na pupa kujibiwa mambo yake mema aliyomuomba Allah azza wa jalla. Wa kana al-insanu ajula, lakini msishangazwe na hili kwa sababu mwanadamu siku zote anapupa katika mambo yake. Khuliqa al-insanu min ajal. La qudiya ilaihim ajaluhum, kwa maana lau Allah azza wa jalla angejibu hizo dua mbaya ambazo watu wanamuomba, la qudiya ilaihim ajaluhum ay la halaku wa ujjila lahumul maut, watu wangelifanyiwa haraka ajali yao na wangefanyiwa haraka mauti yao, kwa sababu kuombeana vifo, kuombeana kuangamia imekuwa ni vitu vya kawaida, lakini Allah vingi katika hivyo huwa havijibu. Kwa hiyo kinachotokea nini? Fanadharu alladhina la yarjuna liqa'ana, ay fanad'u alladhina la yakhafuna iqabana, tunawaacha wale ambao hawaogopi adhabu zetu wala hawaamini kufufuliwa wala kuhisabiwa, fi tughyanihim, katika uovu wao, upotevu wao, yamahun, wanaendelea kupotea, ay yataraddadun, wanaendelea kuzunguka na kutaraddad katika huo uovu waliokuwa wanaofanya. Qala ba'd ulama, ay maana ya aya, la yuajjilu lahum ash-sharra, Allah azza wa jalla hafanyi haraka kuwajibu yale ya shari waliomuomba. Farubbama yatubu minhum taibun, sababu hiki kizazi kikiendelea huenda watapatikana watakaotubia miongoni mwao. Au yakhruju min aslabihim mu'minun, au huenda pakatoka kwenye migongo yao yule atakayemwamini Allah azza wa jalla. Hii ni hikma. Lakini hikma nyingine, bimujibi alaya fanadharu alladhina la yarjuna liqa'ana fi tughyanihim yamahun, hatuwajibu mabaya walioomba mfano wa kuharakisha adhabu, ili waovu waendelee kuishi katika uovu, wajiongezee maovu, wakateswe vilivyo mbele ya Allah azza wa jalla. Huenda wakifa hivi sasa shari zao zitakuwa bado haba, lakini wakiongezewa umri wanaendelea kuvuna shari na wanaendelea kusimamishiwa hoja. Haitofika siku kwamba ya Allah ulinichukua mapema, nilikuwa sijamuelewa vizuri Muhammad. Ya Allah ulinichukua mapema, ujumbe wa Muhammad ulikuwa bado hauja nifikia. Hapana, Allah anawapa umri, anawapa maisha wa kuendelea na shari, aendelee na shari mpaka akose hoja. Lakini huenda katika hayo maisha marefu watakayopewa, wapo watakaotubia, na kama si wao walio hai, huenda katika vizazi vyao watapatikana wale ambao watamtambua Allah azza wa jalla. Allah azza wa jalla ana hikma nyingi kuwabakisha makafiri mpaka siku ya mwisho. Allah ana hikma kuwabakisha makafiri mpaka siku ya mwisho. Ndio maana katika dua ambazo ni batili ni kumuomba Allah azza wa jalla awaangamize makafiri wote, tubaki waumini tu. Hii dua ni batili, kumuomba Allah azza wa jalla awaangamize makafiri wote, anayetupiga vita, asiyetupiga vita, anayetukosea, asiyetukosea. Wanasema hadha min al-i'tida'i fi du'a, huku ni kukosa adabu katika dua. Limadha? Makafiri wote wakikosekana, kuna vitu vingi vitasimama katika mambo ya ibada, ikiwemo da'wa, da'watul mushrikina ila tauhid, kuwalingania washirikina katika tauhidi, itakuwa hamna, tunalinganiana sisi kwa sisi.
Lakini vile vile katika vitakavyosimama ni aljihad, aljihadu fi sabilillah, waljihadu madin ila yaumi alqiyama. Lakini katika yale yanayoonyesha ubatili wa dua hii ni kupoteza hikma ya Allah azza wa jalla katika uumbaji. Limadha? Liannahu yukhriju alhayya min almayyiti wa yukhriju almayyita min alhayy. Hutoka waumini kwenye migongo ya makafiri kama ambavyo hutoka makafiri kwenye migongo ya waumini. Hadhihi sunnatullah. Si kila muislamu huzaa muislamu, lakini si kila kafiri huzaa kafiri. Yukhriju alhayya min almayit. Baba yake Ibrahim alikuwa mshirikina, lakini akamzaa nani? Akamzaa mtume Nabiyullah Ibrahim. Nabiyullah Nuh alayhi salatu wassalam alikuwa ni mtume wa Allah, mja mwema, lakini katika mgongo wake wametoka wale ambao hawajamuunga mkono katika dawa yake. Lakini kubwa zaidi kuonyesha kwamba dua ya kuomba makafiri wote wapotee si dua ya sawa. Kiyama hakitasimama isipokuwa kwa wale ambao hawamwamini Allah. Lile paragumu lile, wanufikha fi suri, wakati linapigwa hilo, watakaokuwepo juu ya mgongo wa dunia ni makafiri tu. Waislamu wote watakuwa hawapo wakati huo, sababu akhiru zaman, kabla qiyami saa, kabla ya kiyama kusimama kwa kupigwa parapanda, Allah azza wa jalla atatuma upepo laini. Kila atakayevuta hewa ya upepo huo katika waumini atafariki. Kwa hiyo watakaobaki duniani ni wale ambao si waumini tu. Hapo ndio litapigwa parapanda, watu watasibiwa na faza, wataangamia. Qala alayhi salatu wassalam, la taqumu saa hatta la yuqal fil ardi Allah Allah. Hakitasimama kiyama mpaka ufike wakati juu ya ardhi hapa hapatajwi Allah. Bimaana hakuna tena muislamu kusema subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Hapo dunia itakuwa haina thamani, idhini ya Allah itatoka, kiyama kitasimama. Kwa hiyo fanadharu alladhina la yarjuna liqa'ana fi tughyanihim ya'mahun, kwa makusudio mengi tutawaacha wale ambao hawatuamini wala hawataraji kukutana na nasi, wakiwa katika upotevu wao, wanaendelea kwenye huo upotevu. Kwa hiyo kwenye kubaki kwao kuna hikma nyingi. Miongoni mwa hizo ni huenda Allah azza wa jalla akatoa vizazi katika migongo yao vitakavyomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, na huenda baadhi yao pia wakatubia. Na haya yote yana mifano. Wapo waliokuwa maadui wakubwa wa Uislamu, lakini baadaye walikuja kutubia. Leo tukiwataja tunasema radhiallahu anhum. Mfano wa Umar ibn al-Khattab, kabla islamihi, katika vitu ambavyo alikuwa havipendi ni Uislamu, lakini qadhafa Allahu fi qalbihi nura alhidayah faamana wa aslam. Allah azza wa jalla ametia nuru ya uongofu katika moyo wa Umar ibn al-Khattab, akaslimu, wa qissatuhu mashhura. Khalid ibn al-Walid radiyallahu ta'ala anhu, ambaye aliwatesa Waislamu katika vita gani? Vita gani? Vita vya Uhud. Aliwatesa Waislamu kweli kweli, aliwatia jamba jamba Waislamu, lakini fil akhir aslam, na yeye alislimu. Nani aliyemuua Hamza? Wahshi alimuua Hamza, lakini baadaye alikuja kuslimu, naye akamuua Musailimatul Kadhab. Kwa hiyo hakadha sunnatullah, hivi ndivyo ulivyo utaratibu wa Allah azza wa jalla. Lakini kuna wale waliokuwa makonkodi katika ukafiri, watoto wao walislimu, kina Ibn Salul, Abdullah ibn Ubay ibn Salul, kichwa cha wanafiq. Katika watoto wake yupo ambaye alikuwa anaitwa Abdullah ibn Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Alikuwa ni Muislamu mzuri, alikuwa ni sahaba mzuri, na hakuwa anampenda baba yake, liannahu lam yakun muslima, sababu baba yake hakuwa Muislamu. Fanadharu alladhina la yarjuna liqa'ana fi tughyanihim ya'mahun. Ha huna mas'ala, hapa kuna mas'ala. Allah anasema walau yu'ajjilu Allahu lin-nasi sharra isti'jalahum bil khairi laqudiya ilayhim ajaluhum. Hal ma'na hadha al-kalam? Je, maana haya maneno Allah azza wa jalla dua zote za shari haziitikii, hazijibu, au ni vipi? Baadhi wanachuoni wanasema hivyo, lakini dalili zinaonyesha zipo dua za shari ambazo zinajibiwa, ijapokuwa zinazojibiwa katika dua za shari si nyingi kama zinazojibiwa katika dua za kheri.
Lakini haina maana kwamba kila dua ya shari inaangukia patupu. Hapana, zipo zinazoombwa na zinajibiwa. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ametoa tahadhari wazazi wasiwaombee watoto wao dua mbaya. Faqala alayhi salatu wassalam, thalathu da'awatun mustajabat, dua za aina tatu zinajibiwa, hakuna shaka. Akasema wa da'watul walidi liwaladihi, na dua ya mzazi anayomuombea mtoto wake. Katika riwaya wa da'watul walidi ala waladihi, na dua mbaya ambayo mzazi anaiomba kumwombea mwanawe. Ndio maana akapiga marufuku, la tad'u ala amwalikum, la tad'u ala anfusikum, la tad'u ala auladikum, msiziombee mabaya nafsi zenu, msiziombee mabaya mali zenu, msiwaombee mabaya watoto wenu. La tuwafiqu min Allahi sa'atan yusalu fiha ata'an fayastajiba lakum, isije dua hizo zikafikiana na muda ambao Allah akiomba anaitikia dua alafu akawaitikia. Kwa hiyo dua ambayo inaweza kujibiwa, lakini si kwa kasi ya kujibiwa kwa dua nzuri. Wama dalilu ala dhalika, hizi ni baadhi ya dalili, lakini dalili kubwa inayotajwa ni hadithi ya Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma, wal hadithu rawahu Muslim fi sahihi. Qala Jabir, anasema Jabir, sirna ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi ghazwati batni Buwat, wa huwa yatlubu al-Majdiyya ibn Amri al-Juhani, wa kana an-nadhihu ya'taqibuhu minna al-khamsatu was-sittatu was-sab'a. Tuliwahi kutoka na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, tunaelekea katika vita fulani. Kuna mtu alikuwa anakwenda kumkamata huko. Kwa bahati vipandwa vilikuwa vichache, kwa hiyo inawezekana ngamia mmoja au farasi mmoja wanapeana zamu watu watano, sita mpaka saba. Kwa maana nyinyi saba, sita, watano mmekabidhiwa farasi mmoja, mnapokezana. Huyu anapanda hapa mpaka Igoma, anashuka tembea kwa miguu, mwingine anapanda, wa hakadha. قال فدارت عقبة رجل من الأنصار على ناضح له فأناخه فركب. Ikafika zamu ya bwana mmoja katika maansar, akakabidhiwa mnyama, akamuinamisha, akapanda, ilikuwa ni ngamia. Thumma ba'athahu fataladdana alayhi ba'd at-taladduni, kisha akataka kumsimamisha ili amuendeshe, lakini yule mnyama akagoma, akachelewa kusimama. Thumma ba'athahu, kisha akamtia mshindo yule mnyama ili aanze safari. Inawezekana ni kwa kumpiga kwa miguu au kwa kumstua kwa kamba. Fataladdana alayhi ba'd at-taladduni, yule mnyama akachelewa akapata uzito. Faqala lahu, yule bwana aliyekuwa amempanda akasema, sha la'anaka Allah, bimaana sir, tembea, Allah akulani, mbona unatuchelewesha? Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Bwana Mtume akasema, man hadha al-la'inu ba'ira, ni nani huyo ambaye kamlani ngamia wake? Yule bwana akasema, ana ya Rasul Allah. Qala anzil anhu fala tashabna dhi mal'unin, teremka, hatutaki kusuhubiana na mnyama aliyelaaniwa, na huyo mnyama asiwepo kwenye safari yetu. Imekuja katika riwaya, akhirha anka faqad ujibta fiha, huyo mnyama tumtoe kwenye msafara kwa sababu dua yako tayari imeshajibiwa. Walau yuajjilu Allahu linnasi sharra isti'jalahum bilkhairi, hii haina maana kwamba dua mbaya hazijibiwi, zinaweza kujibiwa, lakini Allah kwa rahma zake huwa kuna nyingi hazijibu. Kwa hiyo cha msingi na cha kuzingatiwa, usikithirishe laana, usikithirishe dua mbaya, si kuiombea nafsi yako kwamba kwa hii hali nilionayo bora tu nife. Kuna watu hufikia hatua hizo, jinsi maradhi yalivyonichosha, bora tu nife. Nani aliyekwambia kufa ni bora? Bwana Mtume alayhi salatu wasalam anasema, la yatamannayanna ahadukumul mauta lidhurrin nazala bihi, mmoja wenu astamani kufa kwa maradhi yaliyomsibu, astamani kufa kwa matatizo alionayo. Biashara kila ninayofanya nimegomea, nimekopa hapa na deni, kule nadaiwa, hapa na hiki, nyumba nadaiwa, bora tu nife. La, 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 la. Kwa nini mtu asitamani kufa? Kwa sababu kadiri anavyoongezewa kuishi ni kheri kwake. Kama alikuwa ni mbaya ni fursa ya kutubia, kama alikuwa ni mwema ni fursa ya kuongeza kutenda kheri.
Ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwahi kusema maneno haya, Allahumma inni ittakhadhtu indaka ahdan lan tukhlifanihi, ewe Allah, nafunga ahadi nawe, naomba katika ahadi hii unitekelezee. Fa innama ana basharun, mimi ni mwanadamu. Fayasduru minni ma yasduru min albashar, kuna maneno yananitoka kama yanavyowatoka wengine. Fa ayu almu'minina adhaituhu, mu'mini yoyote ambaye nitamkera au shatamtuhu au nitamtukana au jaladtuhu au nitamtia nyakunyaku au la'antuhu au nitamlani, faj'alha lahu salatan wa zakatan wa qurba, tusi hilo, laana hiyo, kero hiyo ifanye kwake yeye kuwa ni dua, utakaso na kujikurubisha kwako. Tuqarribuhu biha ilaika yawm alqiyama, iwe ni sababu ya wewe kumweka karibu nawe siku ya Kiyama. Bwana Mtume kayasema haya kwa tahadhari, na yeye husibiwa na kile kinachomsibu mwanadamu. Huenda akamlani mtu bila ya haki, basi anamwambia Allah, nikifanya hivyo usinichukulie katika yale ambayo nitayafanya, yasije yakamsibu mtu akaangamia. Lakini badala yake, hata kama nitamtusi, mtamlaani, tusi langu na laana yangu iwe ni tafsiri ya kukuomba rahma, umrahamu mja ambaye nimemtaja vibaya. Falidhalika, katika faida kubwa ambazo tunazipata hapa, Muislamu uwe na tahadhari kujiombea dua mbaya, asa Allah akaijibu, baadaye majuto yakakurudia wewe mwenyewe. Yudhkar anna rajulan dhahaba ila Abdullah ibn al-Mubarak. Inaelezwa kwamba kuna mtu mmoja alikwenda kwa Abdullah ibn al-Mubarak akamwambia, ya imam, ud'u Allah li an yusliha waladi, niombee kwa Allah azza wa jalla amfanye mwanangu kuwa mtoto mwema. Huyu mtoto amekuwa kisirani, mtoto haambiliki, mtoto hasikii. Faqala lahu al-imam, yule mwanachuoni akamwambia, ad'auta alayhi, hivi nikuulize, ulishawahi kumwombea dua mbaya mwanao? Qala na'am, akasema ndiyo nilishawahi. Faqala lahu idhhab faqad afsadtahu, nenda, sina namna, kwa sababu ulimuharibu mwanao kwa mikono yako. Kweli watoto wetu inawezekana wanatukera, wanatuudhi, lakini ni wako huyu. Badala ya kumwombea laana kwa Allah azza wa jalla, ukiwa kama mzazi, muombee Allah amtengeneze, amfanye kuwa ni mtoto mwema. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama. Kuna watoto wengi wanaharibika kwa athari ya maneno ya wazazi wao. Kinywa cha mzazi kina athari. Ndio maana wanasema hata jina litokalo kwenye kinywa cha mzazi kupewa mwana likiwa lina maana mbaya, huenda likamuathiri huyo mwana. Likulli shakhsin min ismihi nasib, wanasema kila mtu ana sehemu katika tafsiri ya jina lake. Ndio maana tunaambiwa tuwaite watoto wetu kwa majina mazuri, sababu jina zuri lina athari kama ambavyo jina baya lina athari. Kivipi? Yaani kuna watu wamekuja kubaini tafsiri ya majina yao baada ya kupata akili timamu, wakaanza kuwalaumu wazee wao. Mzee alikuwa hakuna majina mpaka akaniita jina hili mimi. Tayari hiyo ni athari, unanyongeka. Kuna watu kweli wana majina ya ajabu ajabu, sipendi kuyataja hapa kama mifano, inawezekana mpo, lakini kila mmoja anajua kwamba hili jina nilopewa kweli kuna sehemu ukitajwa ni aibu. Hili jina hili ukifika sehemu lazima ubadilishe, kwa hawa watu ni matusi. Sasa kwa nini umpe mwanao jina la ajabu ajabu hivi mpaka akiulizwa nani, baada ya kutaja mimi fulani anasema mimi ni Abu fulani? Nini? Kwa sababu jina lake ni kichaka chafu. Lakini kuna majina mazuri mashaallah. Ukiambiwa huyu anaitwa fulani unasema ah, mashaallah, afanana jina lake mzuri kama jina lake. Kwa hiyo hata ukijua kwamba jina lako lina maana nzuri, wewe mwenyewe pia unajisikia faraja kwamba wazee wangu kweli walikuwa wananitakia kheri na hawajanizaa kwa bahati mbaya. Lakini kuna jina ukilisikia unasema nina wasiwasi, mimi naweza nikawa sio mtoto wa halali kwa jina hili, kweli nimepatikana ndani ya ndoa. Kwa hiyo hata kwenye majina tuwape watoto wetu majina mazuri. Na Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kuna majina alishawahi kuyabadilisha, sababu tafsiri yake na maana yake haitoi maana nzuri, haiakisi jambo zuri. Walau yuajjilu Allahu linnasi sharra, na lau Allah azza wa jalla ingekuwa anafanya haraka kuwajibu watu katika maombi yao ya shari, Isti'jalahum bil khairi, kama watu wanavyokuwa na pupa kujibiwa khairi walizomuomba Allah azza wa jalla, na mara nyingine wanajibiwa. Laqudiya ilayhim majaluhum, basi watu wengeangamia mapema sana. Fanadharu alladhina la yarjuna liqa'ana fi tughyanihim ya'mahun, lakini huwa hatufanyi hivyo, badala yake tunawaacha waendelee kuishi wale ambao hawataraji kukutana nasi, wakiendelea kubaki katika uovu wao, wanaotumikia uovu wao. Aya hii vile vile ni mfano wa maneno ya Allah azza wa jalla, walau yuakhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba walakin yuakhiruhum ila ajalin musamma. Walau yuakhidhu Allahu an-nasa bima kasabu, na lau Allah ingelikuwa anawachukulia watu kwa yale wanayoyachuma. Kuna mtu anaweza akafanya dhambi ukasema huyu akufa sasa hivi, huyu Mungu amwachi huyu, kwa hili alilolifanya huyu Mungu hamwachi. Lau Allah angelikuwa anafanya hivyo, ma taraka ala dhahriha min dabba, ingekuwa hakuna kiumbe kinachotembea. Kweli kuna watu wanafanya maasi na sisi tunayaona, wanasema kama mimi ningekuwa nimepewa fursa yule ningemmaliza. Lakini Allah anaendelea kumpa riziki huyo mja, anaendelea kuishi. Ndio maana tunatakiwa tuombeane mazuri jamani, tusiombeane mabaya. Na hata mtu akifanya kosa kiasi gani, kama una fursa ya kumwombea kheri, muombee kheri. Kama unayo fursa ya kumwombea kheri, muombee kheri. Ndio maana anasema mmoja katika wanachuoni, lau ningelikuwa nina uhakika kwamba dua yangu ninayoiomba inakubaliwa, alafu nikaambiwa nimuombee dua hiyo kiongozi wa nchi, ningemwombea hidayah, ningemwombea Allah amuongoze, Allah ampe hikma, Allah ampe busara. Ijapokuwa alikuwa anaweza kumwombea kuangamia, Allah muangamize, katuchosha huyu, lakini kama napewa fursa ya kumwombea dua ambayo nitajibiwa, basi namuombea kwa Allah azza wa jalla amuongoze, kwa sababu kuangamia kwake ni kwa madhara yake, lakini kuongoka kwake ni kwa maslahi yake na maslahi ya wale ambao anawasimamia. Wa idha massa al-insana ad-durru, huna yukhbiruna ta'ala 'anil insan wa dajarihi wa qalaqihi idha massahu ad-durr. Hapa sasa Allah azza wa jalla anatueleza hali ya mwanadamu pindi anaposibiwa na matatizo, jinsi anavyokuwa. Katika yale yalionayo ni pamoja na dua, lakini anatupa hali ya mwanadamu kwa mapana zaidi. Wa idha massa al-insana ad-durru, na mara nyingi mwanadamu anaposibiwa na matatizo, ay idha asaba al-insanu ash-shiddata wal-jahd, mwanadamu anaposibiwa na shida, anaposibiwa na ugumu katika jambo fulani katika mambo yake. Na huenda mwanadamu anayezungumziwa hapa namba 1 ni yule ambaye si Muislam, lakini hii hali pia wanayo wale ambao ni Waislamu. Kwa hiyo wote wanaweza wakaingia, ila Muislamu anaweza kujibagua asiingie kwenye hili. Wa idha massa al-insana ad-durru, na mwanadamu anaposibiwa na matatizo, daana ay istaghatha bina fi kashfi dhalika ad-durri anhu, anatutaka msaada katika kumuondolea hilo tatizo. Daana, anatuomba, anatulilia, ananyenyekea kwetu, lijambihi, kwa hali tofauti tofauti, pale anapokuwa amejilaza kiubavu ubavu, kwa maana labda amesibiwa na matatizo na maradhi mpaka hawezi kufanya kitu, yeye ni kulala tu. Daana lijambihi, akiwa katika hali hiyo anatuomba, ya Allah, matatizo niondolee haya matatizo. Au qa'idan, au anatuomba akiwa kitako, maradhi hawezi kutembea, yeye na kiti na kiti na yeye, basi hapo ananyenyekea kweli kweli. Au qa'iman, au anatuomba akiwa wima, anatembea lakini ana matatizo, anamkumbuka Allah azza wa jalla, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Hii ni hali ya baadhi ya watu wanaposibiwa na matatizo, basi masha Allah wanakuwa waja wema, wanakuwa wacha Mungu. Wa hadhihi al-aya ka qawlihi ta'ala, wa idha an'amna 'ala al-insani a'rada wa na'a bijanibihi wa idha massahu ash-sharru fadhu du'ain 'arid. Tunapomneemesha mwanadamu anakuwa na kibri, anakuwa na jeuri. Wa idha massahu ash-sharru, lakini anaposibiwa na matatizo, fadhu du'ain 'arid, ay kathir, yad'u Allah kathiran, Anakuwa na dua nyingi sana, anamuomba Allah azza wa jalla. Hii ni aina fulani ya wanadamu. Hawa wana matatizo, lakini wenye matatizo zaidi ni wale ambao hata kwenye shida humsahau Allah. Kuna wale ambao wanapokuwa na shida hurudi kwa Allah, hawa wana matatizo hao, sababu utaratibu hauko hivi. Lakini kuna kundi jingine ni wale ambao hata wanapokuwa na shida Allah pia humsahau. Wapo hawa watu Akisibiwa na matatizo, baada ya kumwomba Allah anakimbia kwa waganga wa kienyeji, anakwenda kutafuta mbaya wake. Huyu ana tatizo zaidi. Ndio maana mmoja katika wasomi analinganisha wajinga wa kale, wajinga wa kongwe na wajinga wapya. Anasema ujinga wa zamani una nafuu kuliko ujinga wa zama hizi za sayansi na teknolojia. Kaifa dhalika? Anasema wapumbavu wa zamani waliokuwa hawana tauhid, wakisibiwa na matatizo wanamkumbuka Allah, lakini wajinga wa zama hizi kwenye matatizo hawamkumbuki Allah, wanakwenda kumshirikisha Allah. Fa idha rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najahum ila al-barri idha hum yushrikun. Walikuwa hivi wanapopanda katika marekebu, halafu pakatokea hali ya mawimbi, hali ikawa sio hali, da'u Allah mukhlisina lahu ad-din, hapo wanamkumbuka Allah, ya Allah tuokoe. Huku nchi kavu wameacha masanamu, wanayalilia, wanayachinjia, wanayaomba, lakini wanapokuwa baharini hali sio hali, hata kama wana masanamu, wakati huo masanamu hayana kazi, wanamlilia Allah azza wa jalla. Falamma najahum ila albarri, Allah anapowaokoa akafika nchi kavu salama, idha hum yushrikun, wanarudi katika ushirikina. Sasa hii ni aina fulani ya watu waliokuwepo wakati ule wa zama hizi. Tuliwahi kupanda siku moja feri Pantoni Mombasa, tunavuka upande wa Mombasa tunaelekea upande huu, sijui ndio anaita Likoni au upande gani, Mombasa feri. Sasa ikatokea hali sio hali, lile pantoni likapoteza dira. Basi watu humo, mwenye jina la Yesu ataomba kwa jina, mwenye kitu fulani ataomba kwa jina hilo, mwenye hili ataomba kwa hilo. Watu akili zimewaruka, na ilikuwa wenzetu wakisibiwa na hali hiyo wote wanamuomba Allah azza wa jalla. Sasa yule ambaye anamkumbuka Allah kwenye matatizo hali yake ni mbaya huyu, lakini yule ambaye hata kwenye matatizo anamsahau Allah, huyu hali yake ni mbaya zaidi, sababu akiwa kwenye matatizo anamsahau Allah, atamkumbuka wakati gani? Ijapokuwa hali zote mbili ni shari, Kumkumbuka Allah wakati wa shida ukamsahau wakati wa faraja ni shari, na kumsahau Allah katika hali zote, shida na faraja pia ni shari. Lakini ukitafuta unafuu, unaona huyu angalau kuna wakati anamkumbuka Allah, anajua Allah yupo, asa iko siku akaongoka. Na hii ilikuwa ni sababu ya baadhi yao kuingia katika Uislamu. Mmoja katika safari moja, sikumbuki jina lake, sijui ni Utba au ni nani, ndio yametokea hayo mawimbi, watu wakaanza kumlilia Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Akasema ala, sisi tuna masanamu zaidi ya 300, kila sanamu lina kazi yake, lakini hapa leo tuko baharini. Anajisemea mwenyewe akilini mwake kimoyomoyo, anasema leo tuko baharini hapa, tuna matatizo, tumesahau masanamu yote, tunakwenda kumlilia Mungu mmoja, ambapo tukiwa nchi kavu tunamkebehi Muhammad, tunasema ja'ala al-aliyata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. E Muhammad, we unataka tuache kuabudu shehena ya miungu tuabudu Mungu mmoja? Anatosha kweli huyo? Mvua tumuombe yeye, riziki tumuombe yeye, sijui hiki tumuombe, hafai, hatoshi. Wacha sisi tuabudu haya masanamu 300 karibu na 60 yani. Sasa anasema tunapokuwa nchi kavu lugha yetu ni hii, lakini leo tuko baharini tunarudi kwa yule yule mmoja ambaye tunaona hatoshi. Kweli hapa kuna siri, na huyu mmoja huyu atakuwa wa kweli huyu, maana tukimuomba kweli hali inakuwa shwari na safari inakamilika. Akasema katika raundi hii nikitoka salama mimi nitakwenda kwa Muhammad nikampe bai'a. Kweli ametoka salama akaenda kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, fa aslama wa ahsana islama, akaslimu na akawa Muislamu mzuri. Kwa hiyo kuna watu hujifunza wanaposibiwa na matatizo, Lakini matatizo yakiondoka ni moja kati ya makundi mawili. Wapo ambao akili zao zinabaki vizuri, lakini wapo ambao akili zao zinarudi katika ile hali ya kawaida. Ndio hawa walioelezewa ndani ya hii aya. Wa idha massa al-insana ad-dhurru, mwanadamu anaposibiwa na matatizo, daana, hutuomba tumuondelee matatizo yake, lijambihi au qaidan au qaima, katika hali zake zote, anapokuwa amejilaza, anapokuwa amekaa kitako, hata anapokuwa wima. Allah ametaja hali tatu, Daana lijambihi, anapojilaza, au qa'idan, au anapokaa kitako, au qa'iman, au anapokuwa wima. Walmuradu bidhalika annahu yad'una fi jami'i ahwalihi, maana yake ni kwamba Allah anaombwa na mtu huyo, mtu huyo anapokuwa katika kila hali. Sababu hizi hali tatu ndizo ambazo anakuwa nazo sana mwanadamu. Kama hujakaa umelala, kama hujakaa wala hujalala unatembea. Hali nyingine zinakuwa sio za kudumu, kama hali ya kusujudu au kurukuu au mfano wake. Qala ba'd almufassirin inma bada bilmuttaji'i, Allah ameanza kumtaja aliyelala, li'annahu bidhurri ashaddu fi ghalibi al-amri, kwa sababu aliyelala kwa kughilibiwa na matatizo, maana yake huyu matatizo yake ni makubwa. Daana lijambihi, anatuomba anapokuwa amelala, bimaana ana matatizo yamemughilibu mpaka ameshindwa kutembea, amelala, yuko kitandani, maradhi, anatuomba. Fahuwa yad'u akthar, huyu ambaye matatizo yake ni makubwa, yeye anaomba zaidi. Wajtihaduhu ashad, na jitihada yake ni kubwa zaidi katika kuomba. Thumma alqaidi, kisha anafuatia yule aliyekitako. Inawezekana mtu ana maradhi, lakini sio maradhi ya kumlaza, anaweza kujitutumua akakaa hata juu ya kiti. Huyu uombaji wake sio wa spidi kama uombaji wa yule ambaye hobi taabani, amelazimiana na kitanda. Thumma alqaimi, kisha anafuata yule aliyewima. Inawezekana una shida zako, lakini wewe si wa kukaa wala wa kulala, unaendelea na shughuli zako, lakini kuna mambo yamekuzonga. Sasa kasi yako wewe kwenye kuomba ni tofauti na kasi ya yule ambaye kazidiwa mpaka hawezi kutembea, kazidiwa mpaka hawezi kukaa, bali amelala. Kwa hiyo kawaida ya mwanadamu anapokuwa katika hali hizi anakithirisha sana kumwomba Allah azza wa jalla. Sasa niwaulize, hili ni kwa wale ambao si Waislamu tu au hata kwa baadhi ya Waislamu? Hata kwa baadhi ya Waislamu. Yani hamkumbuki Allah isipokuwa anapokuwa na matatizo, na Allah hana utaratibu huo. Ili Allah akutambue, unatakiwa ujipendekeze kwake katika hali zote, liannahu alimun bidhati sudur. Allah anajua uhalisia na anajua hadaa, anajua huyu hamna kitu huyu. Lakini haina maana kwamba hata kama unamuhadaa hata kujibu, anakujua, lakini huenda akakupa kile ambacho unataka. Ila hali nzuri zaidi ni kuendelea kumwomba Allah fi sarrai wadh-dharra, unapokuwa na hali nzuri, unapokuwa na hali mbaya. Kwa maana ujitambulishe kwa Allah, unyenyekee kwa Allah, ufuate maamrisho ya Allah, sawaan una matatizo au huna matatizo, ili pale unaposibiwa na matatizo iwe ni sahali dua yako kujibiwa na Allah azza wa jalla. Falamma kashafna anhu dhurrahu, sasa mwanadamu ambaye alipata tabu hizi za kumwomba Allah katika hali hizi ngumu, falamma farajna anhu aljahda alladhi asabahu, tulipo tu muondoshea yale matatizo yaliyomsibu, nini kimetokea? Marra kaan lam yad'una ila dhurrin massa, ameendelea kubaki katika hali yake ya kwanza, amerudi kule kule kwenye kujisahau, kama vile hajawahi kusibiwa na matatizo, siye kabisa. Ai, maana ya aya, istamarra ala tariqatihi alula, anaendelea na mfumo wake wa maisha ya awali ya kuto kumwomba Allah, kabla an yusibahu dhur, maisha aliyokuwa anaishi kabla hajasibiwa na matatizo. Wanasiya ma kana fihi min aljahdi walbalai au tanasa, na anasahau kile kipindi cha matatizo alivyokuwa na matatizo, au anajisahaulisha. Wataraka shukra lirabbihi alladhi faraja anhu ma kana qad nazala bihi min albalai hina istaadha bihi, na anasahau kumshukuru Allah azza wa jalla kwa kumuondolea matatizo ambayo alikuwa nayo. Waada lishirki wa da'wa alaliha wal awthani arbaban ma'ahu, na anarudi katika ushirikina. Hii ni hali ya watu wengi sana.
Mtu anapokuwa hana anakuwa mpole, msikivu, mnyenyekevu, lakini akipata, kama walivyosema Waswahili, maskini akipata makalio hulia mbwata. Hii ni hali ya watu wengi sana. Allah Azza wa Jalla fi al-Qur'ani anatueleza kisa cha mja wake Qarun ambaye alileta kibri. Inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alayhim, Allah akamtahini. Wa atainahu min al-kunuzi ma inna mafatihahu latanuu bil'usbati udil quwwa. Allah kamfungulia hazina, kampa utajiri, mashaallah. Watu wakaona kaanza kubadilisha mienendo ya maisha, wakamwambia la tafrah, wacha kibri, wacha hii furaha ya kibri, inna Allaha la yuhibbu alfarihin, Allah hawapendi watu wenye tabia hizi. Umepewa wewe, mshukuru Allah. Wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk wala tabghi al-fasada fil ard inna Allaha la yuhibbu al-mufsidin. Lakini mara nyingi tajiri asiyejitambua akinasihiwa na yule ambaye hana ile nasaha, anaiona kuwa ni kelele na anaona huyu ni njaa tu zimemleta. Sasa yule ambaye anaonekana mstaarabu kwamba ustazi bana, maisha haya, anakuhesabia, anaenda katafuta riziki. Basi kama na wewe umesahau malengo bana, lakini usisahau nasaha ile, inakuwa ndo mshafika mwisho. Mara nyingi inakuwa hivyo. Watu wenye senti, mazungumzo wanayoyaelewa ni mazungumzo ya watu wenye senti mfano wao. Lakini akienda mtu choka mbaya, haijalishi ni msomi kiasi gani, madamu hana fedha, akisikilizwa basi ashukuru. Man la dhahaba lahu annasu anhu dhahabu, man la fiddata lahu annasu anhum faddu. Yule ambaye hana kitu watu hawana muda naye, lakini yule ambaye kajaaliwa basi atakuwa ndio bwana mwenye kutiiwa. Watu wakampa nasaha, wenyewe wanasema Wasamaria wema wakampa nasaha. Jibu lake, innama utituhu ala ilmin indi. Jamani, hizi tabu zote za nini? Hii mali nimeipata kwa usomi wangu, nimepambana kwa hali yangu, niacheni nitumie. Mbona wakati nasoma hakuna aliyenilipia ada? Mbona wakati natafuta hakuna aliyenisaidia? Nimepata ndio mnajifanya mwanitakia kheri, niacheni, kama moto nitaingia mimi. Ni majibu haya baadhi ya watu. Inawezekana hawafiki huko wengine, lakini wanamaanisha hiki. Kama Allah amekujalia na watu wamekunasihi, hebu wasikilize. Usiwe mfano wa hawa ambao wakipata makalio hulia mbwata. Usimsahau Allah azza wa jalla, fanya wema kama vile ambavyo Allah akakufanyia wewe wema. Allah kakukhitari, kakupa mali, si kwa ujanja wako, si kwa ilmu yako, si kwa usomi wako, ni mtihani huo umepewa na Allah azza wa jalla. Kuna watu wasomi lakini hawana kitu. Kuna wengine wajinga wa kupitiliza, hawawezi hata kushika kalamu wasaini kwa vidole gumba, sio kwa makusudi, kwa khiari yani. Maana hata akishika kalamu ile saini ataweka saini 10 tofauti, haijulikani yake ni ipi, lakini kidole gumba ndio hicho hicho tu. Na wana fedha mpaka hawajui hesabu yake. Na wengine wamesoma mpaka wamemaliza matabaka ya mwisho, no school ahead, lakini bado hali zao taabani. Sasa Allah akikupa ukinasihiwa, hebu sikiliza nasaha. Usione kwamba kila anayekunasihi anatamani chako. Hapana, wapo wa sampuli hiyo, lakini wengine watakunasihi lillahi, kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Kuwa msikivu hata kama umejaliwa neema yoyote. Sababu mara nyingine kwa wale wasiotambua neema inakuwa ni sababu ya kibri, sawa neema ya ilmu, neema ya mali, neema ya cheo na mfano wake. Kwa hiyo unapokuwa katika ngazi hiyo, mara nyingi unakuwa na masikio tofauti, kichwa tofauti, akili tofauti. Ukiwa hivyo utaangamia. Lakini kama mtu amekuja kwa kheri, msikilize, asa nasaha yake ikakuweka mahala pazuri. Falamma kashafna anhu dhurrahu, lakini mwanadamu huyu jinsi alivyo, tulipomfariji tukamuondolea matatizo, marra kaan lam yad'una ila dhurrin massa, ameendelea na maisha yake yale awali, katusahau, kaacha kutuomba, kama vile hajawahi kuwa na matatizo, akatuomba tukamuondoshea hayo matatizo. Kwa hiyo Muislamu hutakiwi kuwa mwanadamu wa sampuli hii. Hapa Allah azza wa jalla ni kama vile anatulingania kwamba Unatakiwa uendelee kumkumbuka Allah katika hali zako zote. Unacho mkumbuke, hunacho mkumbuke. Kadhalika zuyina lilmusrifina ma kanu ya'malun. Kadhalika vile vile zuyina lilmusrifina, wamepambiwa wale waliochupa mipaka katika kufanya maasiya, ma kanu ya'malun, yale waliokuwa wanayafanya. Ai, maana yake kama zuyina lihadha al-insan alladhi wasafna sifatahu istimraruhu ala kufrihi ba'da kashfi llahi anhu ma kana fihi min ad-durr, kama ambavyo huyu mwanadamu tuliyemuelezea amepambiwa aina ya maisha tuliyoyaelezea kwamba amerudi katika machafu baada ya kuwa mwema kwenye kipindi cha matatizo, lakini baada ya kuondoshewa yale matatizo akarudi katika uchafu. Kama ambavyo huyu kapambiwa uchafu huu au kurudia maisha yake ya zamani. Kadhalika zuyina lilladhina asrafu fil kadhibi ala Allahi wa ala anbiyaihi, pia wamepambiwa maovu wale ambao maisha yao siku zote ni maisha mabaya, wakawakataa mitume wa Allah, wakaendelea kumshirikisha Allah azza wa jalla. Au kadhalika zuyina lilmusrifina ma kanu ya'malun, kama ambavyo tumewapambia makafiri matendo maovu kwao yakawa ndiyo mazuri, ndivyo tulivyowapambia hawa waliokuwa kwenye kipindi kigumu wakarudi kwa Allah, lakini baada ya kipindi hicho kumalizika wakarudi katika maasiya, kwa sababu wanaona maasiya kwao ndio kitu kizuri kinachovutia. Au kadhalika zuyina lilmusrifina ma kanu ya'malun kama zayyana lakum a'malakum zayyana lilmusrifina alladhina kanu min qablikum a'malahum, kama ambavyo Allah kawapambia matendo yenu mnayoyafanya nyinyi waumini, mkaona kwamba hii ni kheri, mnapenda, mnafurahia. Hata wasiokuwa waumini wamepambiwa shari zao, wanapenda kuzifanya na wanafurahia. Fa amma man ata wattaqa wa saddaqa bilhusna fasanuyassiruhu lilyusra, mu'min anafanyiwa sahali kufanya kheri. Wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bilhusna fasanuyassiruhu lilusra, asiyekuwa mu'min anafanyiwa sahali kufanya shari. Kadhalika zuyina lilmusrifina ma kanu ya'malun. Msishangae watu hali zao kubadilika, kama ambavyo nyinyi kheri mnaiona sahali nyepesi kuifanya na hawa shari wanaiona sahali nyepesi kuifanya. Ndio maana haraka sana wamerudi baada ya maisha yao kurudi katika hali ya kawaida. Wa hadhihi alaya, na aya hii bayanun anna al-insana qalilu as-sabri inda nuzuli al-bala qalilu shukri inda wujdani an-na'ma. Aya hii ni kama vile inatubainishia kwamba maumbile ya mwanadamu jinsi yalivyo ni mchache wa subra anaposibiwa na matatizo, ni mchache wa shukrani anaponeemeshwa na Allah azza wa jalla. Lakini yule ambaye Allah amemruzuku hidaya, tawfiq, kuiona haki na kuipenda haki, huenda akatoka katika watu wa mfano huu waliotajwa kwenye aya hii. Kama ambavyo kwenye aya nyingine Allah kamvua yule mpenda kheri kwamba hana tabia hii. Ukisoma suratu Hud aya ya 10 na aya ya 11, Allah azza wa jalla anasema wala in adhaqnahu na'maa ba'da dharraa massathu la yaqulanna dhahaba as-sayyi'atu anni innahu lafarihun fakhur. Mwanadamu akionjeshwa neema baada ya matatizo yaliyomkumba anasema hivi, sio tena mtu wa shida mimi. La yaqulanna dhahaba as-sayyi'atu anni, mimi jamani sio mwenzenu, sasa hivi nina maisha yangu. Innahu lafarihun fakhur, atakuwa mwenye furaha, mwenye kujifakhiri kwamba nimepambana, na nyinyi kama mnataka mfikie nilipo, pambaneni. Haya anayasema kwa kibri, kwa kujifakhiri, kwa kumsahau Allah azza wa jalla kwamba ndiye aliyemtoa kwenye hali fulani kumpeleka hali fulani, na hali zote hizo mbili kwake ni mtihani. Illa alladhina sabaru wa amilu salihat, isipokuwa wale waliokuwa na subra na wakatenda matendo mema. Hawa wako tofauti. Utofauti wao ni upi?
Ni kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ajaban liamri almu'min inna amrahu kullahu lahu khair wa laysa dhalika li ahadin illa lilmu'min in asabathu sarra shakara fakana khairan lah wa in asabathu dharra sabara fakana khairan lah. Maisha ya mu'min yanapendeza mno, yanavutia, na ni maisha ambayo hakuna anayeweza kuyaishi tofauti na mu'min. Yakoje? Akisibiwa na jambo jema anashukuru, alhamdulillah, na hiyo shukrani kwake inakuwa ni khairi. Yani anaposibiwa na neema inakuwa ni sababu ya kufanya ibada, sababu shukrani ni ibada, na siri ya shukrani huwa haina mwisho, kama wanavyosema ahlul ilmi, shukruka lillahi ibada, kumshukuru Allah azza wa jalla ni ibada. Wa kullu ibadatin tahtaju ila shukrin, na kila ibada inahitajia shukrani. Fashukruka yahtaju ila shukrin, kwa hiyo shukrani yako inahitajia shukrani, wa hakadha. Kila unapomshukuru Allah utahitajia kumshukuru kwa mara nyingine, sababu kumshukuru Allah ni ibada, na unapopewa taufiki ya kufanya ibada unatakiwa umshukuru Allah. Kwa hiyo unapomshukuru Allah kwa kheri fulani, tayari hiyo shukrani ya awali ni ibada. Patahitajika shukrani ya pili kumshukuru Allah kwa shukrani ya kwanza. Unapokwenda kwenye shukrani ya pili tayari ni ibada, utahitajia shukrani ya tatu kumshukuru Allah kwa shukrani ya pili, wa hakadha. Kwa hiyo mu'min anaposibiwa na neema anamshukuru Allah azza wa jalla, shukrani ya kweli kama tulivyoeleza, si ya kuishia tu mdomoni. Lakini anaposibiwa na matatizo inakuwa ni fursa ya kufanya kheri. Kheri yenyewe ni kuwa na subra, kuwa mvumilivu. Lakini anayetoka kwenye hadithi hii ya Mtume alayhi salatu wassalam na maneno haya ya Allah azza wa jalla, illa alladhina sabaru wa amilu salihat ulaika lahum maghfiratun wa ajrun kabir, ataingia katika wale waliotajwa kwenye aya hii. Wa idha massa al-insana ad-durru da'ana lijanbihi au qa'idan au qa'ima falamma kashafna anhu dhurrahu marra ka'an lam yad'una ila dhurrin massah kadhalika zuyyina lilmusrifina ma kanu ya'malun. Fil ayatayn fawaid, katika hizi aya mbili kuna faida nyingi. Miongoni mwa hizo ubaya wa kuombeana mabaya, ubaya wa mtu kuiombea mabaya nafsi yake, mali yake, familia yake na mfano wake. Inawezekana una gari lako bovu la kusumbua, lakini la kusaidia pia, tripu gereji, tripu barabarani, lakini wapata kufanya mambo, pamoja na kuwa gari yenyewe mkangafu, lakini kuna mambo yatokea, basi ukapata ahueni. Sasa isifike wakati kwamba gari gani si bora kukosa, waweza ukakosa kweli, alafu ukajua kwamba ulichonacho pia kilikuwa ni kitu. Kwa hiyo usiombee mabaya mali yako, usiombee mabaya nafsi yako, usiombee mabaya familia yako. Wanasema alqadaru muwakkalun bilmantiq, kama haya maneno yatakuwa ya sawa. Hata unachokizungumza kuwa makini, sababu huenda ukazungumza jambo halipo alafu likatokea, unakuwa kama vile umejitabiria. Kuna rafiki yetu mmoja wakati tunasoma naye Sudan, palitokea jambo, alitakiwa kushiriki kwenye hilo jambo, lakini akaonyesha kama vile ana mawazo, hayuko sawa, hawezi kushiriki, wala hakuwa na mawazo, ili mradi tu asishiriki. Lakini katika udhura iliyotoa alisema, nimepigiwa simu nyumbani, mtoto wangu anaumwa, hayuko vizuri, kwa hiyo hapa nina mawazo, yani mimi niko huku mbali, sina senti, nafikiria nitafanyaje ili mtoto akatibiwe. Kwa hiyo mimi siko comfortable, nyinyi kaendeleeni na hizo ratiba zenu. Kweli siku hiyo anayezungumza haya mchana, usiku anawasiliana na ahli yake, anamwambia mtoto anaumwa kweli kweli, na hapa tumelazwa, na alikuwa hana hiyo habari. Kwa hiyo usijiombee mabaya hata kwa kujitabiria. Siku zote Muislamu unatakiwa uwe na tafaul, uyatafsiri mambo katika tafsiri nzuri, maana waweza ukasema jambo Watu wanasema kumbe ulimi wako una zongo, alafu lile jambo likatokea. Kwa hiyo tunapewa tahadhari katika aya hizi, tusiwe wepesi wa kuombeana mabaya au kujiombea mabaya. Wa min alfawaidi aidan, Allah azza wa jalla anachelewesha maangamivu au kuangamia kwa wale wasiokuwa na imani kwa hikma nyingi ambazo yeye Allah azza wa jalla anazitambua. Lakini vile vile aya zinatuhimiza tudumu katika kumwomba Allah azza wa jalla katika hali zetu zote, tuwe nacho tusimsahau, tuwe hatuna pia tusimsahau, kwani hakika mja wa kweli kwa Allah azza wa jalla ni yule ambaye yuko pamoja na Allah katika hali zake zote. Walau yuajjilu Allahu linnasi sharra isti'jalahum bilkhairi, na lau Allah azza wa jalla ingekuwa anafanya haraka kuwajibu dua mbaya wanadamu ambazo wanamuomba, isti'jalahum bilkhairi, kama haraka walionayo kujibiwa katika mambo ya khairi, la qudiya ilaihim ajaluhum, wengekuwa wameshafika ukomo wa maisha yao, wangeangamizwa. Fanadharu alladhina la yarjuna liqa'ana fi tughyanihim ya'mahun, lakini hatuwaangamizi, bali zaidi ya hapo tunawaacha waendelee kuishi wale ambao hawataraji kukutana nasi, wakibaki kupotea katika upotevu wao. Wa idha massa al-insana dhurru, na mwanadamu mara nyingi anaposibiwa na matatizo, daana, anatuomba, lijambihi, akiwa amejilaza, au qa'idan, au mara nyingine akiwa kitako, au qa'iman, au akiwa wima. Katika hali zake zote ulimi wake haukauki katika kumwomba Allah azza wa jalla. Falamma kashafna anhu dhurrahu, mara tu baada ya sisi kumuondolea matatizo yake, marra kaan lam yad'una ila dhurrin massa, anarudi katika hali yake ya awali kama vile hajawahi kutuomba wakati alipokuwa na matatizo na tukamuondolea matatizo yake, anatusahau kabisa. Kadhalika zuyina lilmusrifina ma kanu ya'malun, kama walivyopambiwa hawa katika kuyafanya au kurudi katika maovu yao, ndivyo walivyopambiwa wale waliochupa mipaka katika kufanya maasiya, kwenye kuyafanya yale wanayoyafanya katika yanayomughadhibisha na kumkasirisha Allah azza wa jalla. Leo hapa iwe inatosha, tutaendelea kesho insha Allahu taala kuanzia aya inayofuata, aya ya 13 na kuendelea. Hadha wallahu taala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa jazakumullahu khaira.